Sasa aisee, nilikuwa niko tu kwa raha zangu, napiga dem kuni. Kamwambia, "Oh baby, nipe dogi, nipe dogi." Dem akanipigia dogi one time ta. Sasa mimi huyo, ha? Katika zile harakati dem amenipigia dogi vifiti. Na haikukuwa dogi yenyewe, alikuwa amepiga design nyingine ile noma inaitwa frog style. Ile yenye amepiga inakaa dogi, lakini sasa amelalisha karibu anafika chini. Sasa mimi huyo na harakati zangu mazee, kitu inakuwa, yani kuni ilikuwa iko wet juu nilikuwa nimeichomoa ndani ya kuma, ilikuwa iko wet vizuri, iko na ile cream. Sasa mimi huyo, bahati mbaya ika miss direction, ika miss shimo, ikaingia kwa shimo ya pupu. Na iliingia straight bila kukwama.
Jesus.
Na hakulalamika, hakusema da, sio hapo. Alitulia. Sasa na mimi nikashangaa, hii nayo ni gani hii? Hii haitest kama kuma hii. Nikachomoa. Sema ta gani? Sasa mi swali langu ninauliza, swali nauliza hapa, makosa ya nani? Mimi mwenye kuingiza kuni straight kwenye mkundudhe ama mwenye mkundudhe? Sababu mkundudhe haikukuwa na grip ile, unajua kuingiza kwenye mkundudhe lazima utang'ang'ana. Lazima utang'ang'ana. Kwa yule mtu ambaye hajawahi pigwa kuni kwenye mkundudhe lazima utang'ang'ana. Lakini hii haikukuwa na brakes bwana. Iko ndani. Sasa makosa ya nani? Makosa ya nani? Sababu jua kuwa hapa siri imegundulika kwamba huyu mwanadada anachimbwa mkundu na anachimbwa kuma. Hebu niandikie hapo kwa comment section, makosa ya nani?